Tupo maeneo ya Salasala na kuna moja ya changamoto kubwa imetokea, ndio maana tumekuja hapa kuzungumza na viongozi wa mtaa huu, kwa sababu kuna jamaa anaitwa Papa Musofe, nadhani wengi tunamfahamu, amekuja katika mtaa huu na kudai kwamba yeye ni mmiliki wa eneo hili ambalo unaliona hapa anamiliki. Amekuja na vijana wake na watu wa ardhi akidai kwamba yeye ni mmiliki na yupo na hati kabisa ya kumiliki kiwanja katika eneo hili. Wanasema kwamba ukubwa wa ile eneo ni takribani ekari 4. Unaona eh? So imekuwa ni changamoto za hapa na pale, na ni kawaida kuona kutokea migogoro hii ya ardhi katika mikoa mbalimbali Tanzania. So leo hii hapa Salasala kumetokea hiyo shida. Sasa nipo hapa kuzungumza na viongozi. Nitaongea na mjumbe, lakini pia nitaongea na mwenyekiti wa serikali za mitaa atueleze ukweli kuhusu sakata hili, kama anafahamu umiliki wa kiwanja na vitu kama hivyo. So baki na sisi kuweza kujua hili sekeseke ama huu mchakato, hili sakata litaishaje. Niite Esco na karibu tusikilize viongozi wa mtaa wanasemaje kuhusu hili. Yes, tuko na mjumbe wa mtaa tunazungumza naye hapa. Kiongozi, shikamoo.
Marhaba, ujambo bwana?
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Sawa, jambo kubwa ni kuhusu Papa Musofe ambaye amefika kwenye mtaa wako na kusema kwamba ni mmiliki wa hili eneo ambalo linaitwa hapa. Sofa, kwa kuanzia tujue ukweli wa hili jambo, kama kiongozi labda unajua taarifa zake na vitu kama hivyo.
Mimi Papa Musofe ndo nimemfahamu leo kusikia na leo na jina lake Papa Musofe. Nimepigiwa simu na wananchi katika eneo husika hii. Kuna watu wanapima eneo, wana mashine zao. Nikiwa maeneo ya Miko mimi nimekuja kushuhudia, nimewakuta wapimaji. Wakati wanapima nimekuta wanapima na mashine zao, nikawauliza nyinyi mmetoka wapi? Nimetoka kwenye kampuni sawa, ambao kampuni wakasomekana limetokea Kibaha. Kajitambulisha, nikauliza naomba vitambulisho vyenu. Mimi ni mjumbe mwenyekiti wa shina balozi, pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kaambia naomba vitambulisho vyenu. Hawana vitambulisho. Naona mmepita serikali za mitaa kule kwa mwenyekiti wangu ili kusaini kupewa kibali cha kuja kufanya usurvey, wakasema hatujapita. Mimi kama mimi mjumbe, mbona hamjafika kwenye eneo langu kutoa taarifa tuna zoezi 1 2 3 eneo hili? Akasema hawana taarifa. Nikaomba, naomba mwenye nani mumiliki aliyemtuma ni nani? Ni Papa Musofe. Nikaonyeshwa gari iko pale chini. Wakati watu wanazidi kujaa hapa, akawasha gari akaondoka. Hawa wapimaji kaambia hakuna kutoka kwa sababu nyinyi hamna vitambulisho vyovyote, hamjafuata taratibu au kupitia serikali za mitaa. Baadaye akapigiwa simu huyo Msofe akarudi. Aliporudi na mimi nikiwa nimempigia simu mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa, mwenyekiti njoo huku, kuna zoezi linafanyika upimaji. Amekuja huyu bwana Msofe, nikamuuliza bwana Msofe, habari ya kwako? Safi. Bwana Msofe, wewe eneo linalopimwa liko sehemu gani? Akasema eneo liko mahala fulani hapa, mimi ndio mmiliki. Umeanza kumiliki mwaka gani? Mbona mimi sikufahamu? Akasema mimi umiliki wangu tangu 2012 12 eneo. Nikamuuliza kwamba umiliki wako wewe pamoja na kusema 2012 ulifuata taratibu za upimaji, mbona mimi sikufahamu na nyumba zimeshajengwa huko? Akasema bana, mimi ndio mimi mmiliki. Naona? Nikamwambia hapana, hili eneo mimi mbona sikufahamu eneo hili. Kama uliweza kupata hati ya umiliki, ulifuata taratibu hata serikali za mitaa kuweza kumilikishwa eneo? Akasema sijafuata. Sasa sijui, sasa mimi kwa kifupi kwamba sijui bwana Msofe amepataje hati ya umiliki. Naona? Na watu wanaishi, hata kuna viongozi wako mbalimbali huko. Watu wanaishi eneo. Mimi tangu niongoze ujumbe wangu balozi mwenyekiti wa shina, nimeongoza huu mwaka wa 26, sijawahi kupokea malalamiko ya papa ya wana Msofe kwamba bana mimi eneo langu limeshavamiwa. Hapana, sijawahi kusikia.
Naona miaka 26 nikiwa balozi, miaka 30 ndio mkazi wa eneo hili, siye kupokea malalamiko yoyote.
Okay.
Lakini nashangaa tu upimaji kama hiyo.
So yeye anasemaje? Anataka nini yani?
Yeye kuleta mazumuni yake, kuleta wapimaji hao, anataka afufue mpaka yake, aweke mawe eneo lake anaitambua.
Na ambao wamejenga hapa inabidi waondoke, natakiwa.
Ndio maana yake
Okay.
kwa madai yake waondoke.
Na hapa kuna watu ambao wana miaka 20 wamejenga nyumba zao.
Hapa mimi ninavyotamka mimi kwanza kwamba mimi na miaka 30 ya kuishi hapa, ya ubalozi ni miaka 26. Sawa? Lakini ndani ya miaka 30 mimi kuja kukaa hapa Salasala. Unaona? Nimekuta zipo nyumba zingine zaidi ya miaka 30 ama miaka 40 nilizozikuta mimi.
Okay.
Ndio.
Utaratibu ukoje kwenye mtaa huu? Labda mtu kama ananunua kiwanja sehemu, kama viongozi waga mnafanya utaratibu gani ili kuweza kupata umiliki halali wa mtu husika?
Asante sana. Unajua kuna utaratibu kwanza unaponunua kiwanja. Moja, shirikisha majirani ili usiwe katapeliwa. Maana yake pande zote nne. Naona kwamba hili eneo ni sahihi, nanunua kiwanja. Unaona? Maana yake utaita viongozi ama mjumbe, mashahidi, serikali za mitaa tatu zinafanyika, unanunua kihalali. Na ndio maana hata upimaji kwa serikali ya sasa hivi ya Samia naishukuru sana. Upimaji unaofanyika sasa hivi lazima tupate vielezo chimbuko eneo lilipata kwa nani, ili taratibu zingine zifanyike. Sio tu kupewa kiholela tu bana nenda kapime eneo, hapana. Taratibu lazima zifanyike, tujiridhishe kupitia huku serikali za mitaa, naona, halafu inatoka inaenda kata kata hadi mpaka manispaa.
Okay.
Ndio utaratibu unaofanyika.
Kwa hiyo Papa Musofe amesema kwamba atarudi kufuatilia eneo lake.
Madai yake yeye atarudi, anafuatilia, amekiri kweli yeye amekuja bila kupitia serikali za mitaa, ametambua ni kosa kwenda kufanya utambuzi, anasema atafuatilia kwenda serikali za mitaa. Baada ya kufanya kosa anaenda tena akafuatilia, kajisalimishe mwenyewe, ila lengo yeye anarudi.
Okay. Na hati ya kiwanja anayo?
Hati ya kiwanja yeye anavyodai anayo, na bahati nzuri ameionyesha. Nikiwa nimeshampia mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa na amekuja, hati anayo iko kule ofisini, ameiacha.
Ina sahihi labda za viongozi, mihuri ya viongozi wa mtaa huu.
Ina mihuri. Hapana, hapana, siyaiona kutoka kule Wizara ya Ardhi.
Okay. Okay.
Nadhani hili swala linafanyika juu kule, kwa sababu huku siyaona mihuri ya serikali za mitaa.
Kwa hiyo huku nyinyi hakuna ambacho mnakijua.
Mimi kama mimi kiongozi na serikali yangu nikiwa kama mimi mjumbe wa serikali ya mtaa, hakuna kabisa hiyo, haipo. Na yeye na ndio maana akafanya janja janja, ameshindwa kwenda kule serikali za mitaa kwenda kutoa ripoti. Maana yake angeenda kubanwa kwamba sawa, hebu eneo unaoenda kulipima ama kwenda kulihakiki ni eneo liko wapi. Kwa kuwa hawa watu wameishi muda mrefu, maana yake kungekuwa na document ya malalamiko kama mmiliki, sawa, kwamba mimi na malalamiko haya nimeshinda kesi mahakamani. Hakuna. Hiyo naona ni janja janja.
Okay.
Yeah.
So, na katika mtaa wako mambo kama haya yeah, hata siku moja labda watu kuingia katika mgogoro wa ardhi na vitu kama hivyo?
Katika mtaa wangu kwa kweli mimi sijawahi kusikia mgogoro kama wa ardhi. Yeah. Maana yake sijawahi kupokea malalamiko ya mmiliki yoyote, hapana. Yeah.
Majina yako?
Mimi kwa majina naitwa Elias Shunashu Buhenyenge, ambaye ndio mwenyekiti wa shina eneo hili, pia ni mjumbe wa serikali za mitaa.
Asante.
Karibu sana. Shukrani.
Nipo na mkazi wa mtaa huu, kijana huyu ambaye yeye anasema alimuona Papa Musofe jana akija hapa. So nitaongea naye atuambie alikuwa pengine anafanya nini. Uko poa?
Niko fresh.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Bahati Alois.
Sawa. Unasema ulimuona jana akija katika mtaa. Nataka uniambie alikuwa anafanya nini?
Jana ilivyofika hapa ilikuwa mida kama asubuhi mida ya saa 5 hivi.
Ilikuwa saa ngapi?
Na alikuja na gari yake hapa, tukaona gari kama imekuja kama ngeni hapa. Unajua gari zikipita tunajua hii gari ya mtaa huu au gari ngeni hapa. Alivyokuja hapa tukaona gari imefika pale kapaki. Tukaona jamaa kashuka. Alivyoshuka kwa baadhi ya watu wanamjua. Ah, Papa Msofe huyo. Jamaa na mawe huyo, hatari sana. Nyumbani kwake magari yamejaa kama UTT. Watu wakawa wanabishana hapo. Kama ameshuka nini alivyoshuka alikuwa na wenzake kama watatu hivi.
Alivyoshuka kama ameshuka huku chini huko anaangalia nyumba nyumba hivi, ameshuka na mikaratasi mafaili makubwa tu. Ameshuka nayo kama ameshuka hivi. Sema ah, tukawa tukabisha bishana hivyo, akawa ameishia hapo. Sasa leo tena sasa akawa amekuja sasa. Kaja na watu wake nini? Kaja hapo hapo kapaki gari, akasema jamaa Papa Msofe amerudi tena na jambo lake hapa mtaani. Ukaona amefika huyo mtaa ujue hapa. Unajua ana jambo lake hapa. Akawa anabishana watu, jamaa na hela na hela. Muda si mrefu nini? Kaja bajaji. Bajaji na watu wake na vifaa vyao vya kupima, wakaanza kupima sasa. Akasema eneo lake lote, sema na nyaraka zake zote vya kumtambulisha hapa ni eneo lake.
Okay.
Kwa hiyo amekuja na watu wake wakawa wanapima pima maeneo. Sasa watu wananchi wakataharuki sasa, kana hii mbona sio kweli. Jinsi wanavyomjua Papa Sofa, kaona sasa hapa watu wakaanza kuitana itana nini. Ikawa hivyo sasa.
Kwa hiyo jana alikuja kama kufanya survey kuangalia maeneo yake anavyodai.
Ndio, alikuja kama kuangalia angalia eneo lake naishi wapi kama ilivyodai yeye, wanaosema hapa akaondoka.
Alikaa muda gani?
Alikaa kama nusu saa hivi. Kama nusu saa hivi. Akazunguka zunguka kashuka kule chini kapanda. Kama amerudi, kapanda gari kaondoka.
Asante basi.
Sasa. Hapo.
Sasa amesema kuanzia mtaa hapa kama unavyoona hizi nyumba hizi hadi kushuka kule chini mwisho kabisa ni sehemu ambayo anaimiliki, ni eneo lake ambalo yeye anamiliki kuanzia hapo mpaka chini kule kabisa kushuka, alafu unaingia kushoto kote ndiyo nyumba ambazo ama ndio ardhi ambayo anaimiliki kwa kile ambacho amekizungumza yeye. Tumekuja kwenye ofisi ya serikali ya mtaa Salasala kuzungumza na mwenyekiti kuhusu jambo hili, tuweze kujua pia yeye anazungumziaje, kwa sababu alikuwepo kwenye tukio, so ni vyema pia kuja kuongea na kiongozi hapa tuweze kusikia mtazamo wake ni upi.
Jina naitwa Robert Ali Masawe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala.
Shikamoo.
Marhaba.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa, sasa nataka tuongee kidogo kuhusu hili jambo. Papa Msofe amefika pale mtaani na kudai kwamba lile eneo ni la kwake. Nadhani pia pale ulikuwepo. Kwanza nataka utuambie unazungumziaje hili jambo na ukweli wake pengine ukoje kwa upande wako kama kiongozi.
Mimi kama mimi nilishtushwa baada ya kuambia kwamba kuna upimaji huko mtaa wa Salasala. Nilipopigiwa simu nilikuwa kwenye kikao, nikasema hapana, siwezi kuendelea kwenye kikao. Ngoja nikaangalia upimaji huo ambao unaendelea ndani ya mtaa bila mimi kuwa na taarifa. Ni kweli nilitoka nikafika sehemu ya tukio nikakuta kwamba ule kuna mabinti wako pale ambao ni maafisa mpango miji. Nilivyotaka kuwauliza kupata majina yao, wakanitajia baadhi ya wao, wakanitajia majina, wengine wakunitajia majina, lakini nikataka kujua wametokea wapi. Wakaniambia, mmoja akaniambia ametoka Kibaha, lakini nikamuuliza wewe unafanya kwenye kampuni gani? Kwa kweli hakuweza kunipa nani kwamba anafanya kazi kwenye kampuni ipi. Kwa maana hiyo, wakati unaendelea kuongea pale, baada ya kumbana ule binti waliwasiliana na Msofe. Baada ya kuwasiliana na Msofe, Msofe alitokea pale. Alipofika pale Msofe tukajitambulisha pale, mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini huyu ni jirani, huyu ni jirani. Lakini mwisho wa siku nikamuuliza, je, hawa watu unawafahamu? Akaniambia hawa watu siwafahamu. Kwa maana hiyo hana hata mtu mmoja anamfahamu pale. Lakini nimuuliza swali moja, nikamwambia kwamba wewe ulishafika serikali ya mtaa? Wakati unaja kufanya zoezi lako hili la kuhakiki mipaka yako, ulifika ofisi ya serikali za mtaa? Akanijibu kwamba hakufika ofisi ya serikali za mtaa. Nikamwambia hili ni kosa, kwa sababu kwa utaratibu wetu unapoingia kwenye mtaa kwa jambo kama hilo unalolifanya ni lazima usaini kitabu pale serikali ya mtaa, ikimaanisha kwamba mwenyekiti anatambua kwamba kuna ugeni huko ndani ya mtaa na unafanya nini ndani ya mtaa. Hata kama ikitokea tatizo kama hili, ni tayari kuweza kulitatua. Akakiri kosa pale kwamba kweli ni kosa, lakini pia nikamwambia sasa twende kwenye sehemu ya tukio. Tukaenda kwenye sehemu ya tukio, tuliona ile hicho kiwanja ambacho anadai ni mali yake, ndio anafufua mipaka. Tulipofika katika eneo lile, tukawa watu wananchi wamekuwa ni wengi. Nikaona hapa tayari usalama unaweza kuwa mdogo, nilipiga simu polisi ili kuhitaji msaada wa polisi kama itatokea tatizo lolote pale. Lakini tulipofika pale alichukua faili kwenye gari Ile faili ikawa na hati, alitoa ile faili yenye hati, tukajaribu kuangalia ile hati, ni kweli ni hati ile imesainiwa vizuri mpaka kamishna wa ardhi amesaini. Kwa hiyo wasiwasi wetu ni kwamba je, ule bwana kwa nini aje kwenye mtaa na akijua kwamba ana eneo lakini akashindwa kufika kwenye ofisi ya serikali ya mtaa? Kwanza ukawa ni wasiwasi mkubwa. Lakini jambo la pili, yeye anasema kwamba ni miaka 7 iliyopita hajawahi kufika eneo hilo. Hilo kidogo tukaingiwa na wasiwasi. Lakini pia hawa watu hizo square mita 11,000 ambazo anasema yeye kwamba ndio eneo lake, zimegusa wananchi wengi ambao wamejenga ndani ya square mita 11,000. Sasa kidogo nalo likanitia hofu na mashaka, nikaona kwamba hapa hapatakaa vizuri. Lakini sasa nifanyeje? Nikazuia ile hati, nikaizuia ile hati, nikamwambia siwezi nikakopia hati, ngoja mpaka polisi wafike hapa ili tuangalie jambo limekaa vipi. Lakini kwa bahati mbaya polisi ni kwamba kwenye swala la ardhi wao husika nao, kitu wanachokifuata pale, wanachoangalia ni usalama tu wananchi pale. Kwa hiyo polisi wakasema basi ile swala mwenyekiti kama mwenyekiti, ili rudi ofisini kwako mliangalie mtalifanyaje, lakini kwa kuwa amani ipo sisi tunaondoka. Basi nikaona ni saini, mimi nikachukua ile hati ya ule bwana ninayo hapa, niko nayo ofisini hapa. Akasema ataleta dokumenti zingine zote, lakini si lengo letu kubwa ni kwamba kujiridhisha ile eneo amelipataje, wakati pale kuna watu walishajenga miaka mingi iliyopita kabla hiyo miaka 7 anayosema watu walishakuwepo pale. Kubwa zaidi ni hicho kitu ambacho tunataka kujiridhisha nacho kama serikali ya mtaa, kwani wale wananchi na wananchi wetu wale wananchi ni wengi. Sasa tukifanya masiara kweli anaweza ile eneo akaja akabomolea wananchi wote pale. Sasa lazima tujiridhishe kwanza, tujue kwamba hii hati ameipataje. Na baada ya kujiridhisha basi mambo mengine yatafanyika.
Okay. Yeye hajasema kwamba nani ambaye pengine alimuuzia lile eneo wakati mnazungumza,
Kwenye hati inaonyesha kwamba yupo ambaye alimuuzia kwamba bado kwenye swala la kuuziwa hilo hatujafikia huko, hatukufikia huko, ila tulichoangalia sasa ni ile hati tu kwamba hii hati ameipataje.
na ni hati halali kabisa.
Hati inaonekana ni hati halali katika hali ya kawaida, kwa sababu hati ukishaiona mpaka muhuri wa kamishna hapa unaonekanika upo hapa. No, kuna saini ya kamishna hii hapa inaonekanika, amesaini hapa. Kamishna hapa anaitwa Twaha Abdalla Ngwambi. Naona kitu kama hicho. Kwa hiyo imesainiwa na kamishna wa ardhi, na sisi tunajua mtu wa mwisho katika hati ni kamishna wa ardhi.
Sasa utaratibu pengine ukoje, labda wa mtu kwenye mtaa wako akiuziwa ardhi na mtu mwingine, nyinyi kama serikali ya mtaa taarifa zikoje, labda mweke muhuri katika hilo, yaani utaratibu ukoje labda wa watu kuuziana ardhi kwenye mtaa wako?
Kwa jumla tu niseme kitu kimoja, ni kwamba iko hivi: mnunuzi au muuzaji wa ardhi, mnunuzi anayejitambua ni lazima afike ofisi ya serikali za mtaa, kwa kuwa yeye ndo ananunua ardhi, yeye anauziwa, anayeuza anaondoka, anayenunua anabaki ndani ya mtaa ule. Kwa hiyo mwenye uhitaji haswa ni ule muuzaji, mnunuzi ndio mwenye uhitaji mkubwa, kwa kuwa yeye ndiye anabaki ndani ya mtaa. Kwa kuwa ikitokea tatizo la aina yoyote, ina maana tayari serikali ya mtaa inamtambua. Lakini kumbuka, haya ni maeneo ya squatter. Kwa kawaida maeneo ya squatter, serikali ya mtaa ndiye inatambua maeneo ya squatter. Na jambo lingine ni kwamba Huwezi kupata hati hivi hivi bila kupitia katika ofisi ya serikali za mtaa. Kuna fomu moja anaita fomu namba 19. Ile fomu ni ya kuomba umilikishwaji wa kupata hati. Sasa ile fomu lazima mwenyekiti au mtendaji wa mtaa ajaze ile fomu na mtendaji wa kata. Baada hapo ndio inaelekea wilayani. Kwa hiyo kama mtu hajapitia njia hiyo, hawezekani mtu akapata hati. Ataipataje? Maana ile fomu lazima inadili na serikali ya mtaa. Sasa ndivyo hata hivyo nikawa na wasiwasi, huyu bwana jinsi alivyopata hati hiyo, je, kuna kielelezo chochote kinachoonyesha kwamba yeye alipitia serikali za mtaa katika upatikanaji wa hii hati? Kwa hiyo ndio hicho kitu sasa nikasema kwamba kama kweli yuko sahihi na ardhi iko mtaa Salasala, ina maana kwamba tayari atakuwa na vile vielelezo vya serikali ya mtaa sambamba na hata tuna hati zetu za serikali za mtaa za kuuziana ardhi, nazo vile vile zinakuwa ziko sahihi kwa namna moja au nyingine. Kabla ya kupata hati ile ndio mtu inashikilia ardhi yake. Na ile inakuwa kama kiambatanisho kwenye ile fomu namba 19 wakati wa kuomba hati. Kwa hiyo sasa hivi vitu awe navyo, awe na ile fomu yetu, lakini pia awe na ile fomu namba 19 ya kuomba hati.
Nilisikia wananchi wanasema kwamba amesema kesho anakuja kuweka mipaka sijui kwenye maeneo yale.
Taarifa hizo hapana. Na tuwezi kumruhusu pale afike pale tena mpaka akamilishe vielelezo vyake vyote. Akamilishe vielelezo tuone kwamba alipataje hiyo hati, alipitia serikali ya mtaa gani mpaka kupata hati. Ndio vitu ambavyo sisi tunabidi tuviangalie zaidi.
So mwisho kabisa mmemalizaje sasa baada ya kuwa umefika pale akiwepo na yeye na baadhi ya wananchi, mwisho kabisa mmemalizaje ile jambo?
Mwisho kabisa sisi tumekubaliana kwamba kesho ataleta vielelezo vyote vya upatikanaji wa hiyo hati.
Basi mwenyekiti, asante.
Na mimi niseme asante, nashukuru. Mungu akijalia basi atakapoleta mrejesho, nafikiri mtaenda mkafika ofisini hapa tukapeana mrejesho.
Kazi njema.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka umeona kile ambacho kimetokea. Tumeongea na viongozi, tumeongea na mjumbe, tumeongea na mwenyekiti na wote wamezungumza. So umeelewa kile ambacho kimetokea. Kubwa kabisa, endelea kubaki na sisi kuweza kujua sakata hili litaishaje, kwa sababu tayari Papa Musofe ameambiwa alete ushahidi ambao unaonyesha uhalali wa umiliki katika lile eneo. Ameambiwa na mwenyekiti, kwa hiyo kesho atafika hapa kuleta vielelezo na sisi tutakujuza. Niite Esco, baki na sisi.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.